Wizara ya Afya. Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mshashu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Benedetta Kasabako, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza afua kuu zifuatazo katika kutokomeza ugonjwa wa malaria. Moja, udhibiti wa mbu waenezao malaria kupitia njia kuu zifuatazo. A. Kusambaza vyandarua vyenye dawa kwa jamii kupitia kampeni za kugawa vyandarua kwa kila kaya, kliniki za mama wajawazito na watoto na vituo vya kutolea huduma kwa makundi maalum kama wazee. B. Upuliziaji wa dawa ukoko kwenye ukuta ya nyumba katika maeneo yenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria. C. Unyunyuziaji wa viuadudu vya kibiolojia kwenye mazalia ili kuua viluilui wa mbu. Pili, kuhakikisha vipimo vya dawa za malaria vinapatikana wakati wote katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Vipimo na dawa za malaria zinapatikana bila malipo kwenye vituo vyote vya kutolea huduma vya serikali. Tatu, kuhamasisha jamii kutumia njia mbalimbali za kujikinga na ugonjwa wa malaria. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha kufikiwa kwa azima ya kutokomeza ugonjwa wa malaria hapa nchini, serikali imeanzisha Baraza la Kutokomeza Malaria and Malaria Council iliyozinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 25 Aprili 2023. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mshashu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mkoa wa Kagera una maambukizi makubwa ya malaria, ni namba 3 kwa maambukizi makubwa kitaifa, na kwa kuwa wilaya ya Ngara ndiyo inayoongoza katika maambukizi ya malaria mkoani Kagera, je, ni lini sasa serikali itatusaidia kufanya unyunyiziaji wa viuatilifu indoor residual spray katika wilaya ya Ngara ili kupunguza maambukizi ya malaria? Swali la pili, kwa kuwa zipo nchi duniani ambazo tayari zimeshatokomeza kabisa kabisa malaria, je, ni lini Tanzania tumelenga ni mwaka gani tutakuwa tumefikia zero malaria kwa maana ya kutokomeza kabisa malaria?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza ni kuhusu mkoa wa Kagera. Ni kweli kwamba mkoa wa Kagera ni mkoa wa tatu, una asilimia 18 ukiongozwa na Tabora yenye asilimia 23 ikifuata Mtwara. Na kweli Ngara inaongoza na tulikwenda na tuna ushirikiano na wenzetu wa Rwanda katika kutokomeza, na tumeshajenga vituo upande wa Tanzania na upande wa Ngara kwa ajili ya kuweka utaratibu moja huu ambao amesema kunyunyuzia hiyo dawa, lakini tunafikiria kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anazindua Malaria Council alielekeza kwamba tuandike Wizara ya Fedha tuonyeshe tunahitaji shilingi ngapi kwa ajili ya kununua zile dawa za kuua viluilui, na tayari tumeshafanya na tumewasilisha Wizara ya Fedha bilioni 22 kwa ajili ya nchi nzima, na mojawapo Ngara kwa maana ya mkoa wa Kagera ikiwepo ni sehemu ya kufanya kazi hiyo. La pili ni kwamba ni lini tutaweza kutokomeza malaria. Kwanza ni kuhakikishie kabisa kuna mikoa zaidi ya 9 sasa ni chini ya 1% malaria kwenye nchi yetu, na mikoa mingi sana imeshuka. Kwa hiyo kulingana na tunadhani mpaka 2020 2030 nchi yetu nayo itafikia kwenye kiwango cha hao hizo nchi zingine.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo uliposema 20 20 30, hiyo ni miaka mingi sana, au ulimaanisha 20 30? Mheshimiwa Naibu Waziri, hujawasha kisemeo?
2030.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.